Mmoja anasema bila shaka hiyo ni sare. Ni Felix Ipapo Mchelsea kutoka Busia, Zilizala viwanjani. Asante sana. Good luck to Harambee Stars by Kilifi Tours Company. Asante sana wakiwa kwa chonjo kutoka maeneo ya County 003 Kilifi County. Mechi za Jumapili, West Bromwich Albion dhidi ya Manchester United, alafu Bournemouth watawaalika Liverpool FC nyumbani kwao. Ndizo mechi za ligi kuu nchini Uingereza siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili. Kabla ya kuingia kwenye mahojiano na kutamatisha Zilizala viwanjani, nipitie mbili tatu katika Twitter. Aoga Justin anasema tena sana will break their unbeaten record. Anasema kuwa Spurs basi bila shaka ndio itakuwa ni safari ya ukingoni kwa Manchester City. David Karumu, Spurs watabumburushwa na Man City vibaya sana. Hivyo ndio alivyosema. Hii ligi tuongee tu ukweli ni ya Man City. Timu zingine ni kusindikisha watu. Anyhow, ama nawatakia timu yangu Arsenal ushindi mkubwa kesho. Kaida tu Arsenal kwa kusema hakuna anayeweza. Chemais Korir Edwin anasema Man City are unstoppable, ndio maoni yake aliyetoa. Turudi kwa mwenzangu hapa ili kuzungumzia kuhusiana na mashindano ambayo yanaendelea uwanjani Kasarani ya Sote. Peter Karugo, kuhusiana na mashindano kwanza unaweza tudokezea tu ni timu gani ama nchi ngapi ambazo zinashiriki mashindano ambayo yameanza toka jana uwanjani Kasarani?
Kulikuwa na nchi, kulikuwa na Iraq ishafika, Tanzania ishafika. Rwanda kulikuwa na tatizo ya wao kukuja. Kulikuwa kuwa na nchi kaa sita. Poland walikuwa kuje, England walikuwa kuje, England walikuwa kuje pia.
Alafu unajua mnawasiliana vipi na hizi timu? Nataka kujua manake nchi mbalimbali kama CECAFA ilikuwa balaa mpaka Zimbabwe kasema hawatakuja kushiriki CECAFA, na ni dimba kubwa ambalo linajulikana.
Yeah. Yeah.
Na kwenu nyinyi kuzungumza mpaka na Poland kusema watakuja, Iraq ilikuwaje?
Tuko na watu tunaweza zungumza nao, eh? Wenye tunaweza ambia, tunaweza jua venye wataweza kufanya timu wakuje. But basically tunaongelesha federations. Federations wanaongelesha federations. Federations wanaweza ongelesha ndivyo wakuje. Wakisha, and then tunajua venye tutapanga the whole thing.
Na gharama yote ni yenu, pesa zote mnatoa nyinyi, ufadhili ama kuna mbali na JBM?
Hiyo ni hapo pamekuwa kwanza na tatizo kidogo hapa na pale. But kumekuwa na gharama ya venye penye tumekuwa tukiangalia, and then kuna zenye tumekuwa tukisaidiana na federations kujua venye zitawekwa. Yeah.
Kwa hiyo kufikia sasa hakuna pengine mashirika yote ambayo yamekuja ili kuwaunga mkono kuweza kuwasaidia kuendeleza mashindano haya, manake najua si kazi rahisi kwenu.
Si kazi rahisi, kunazo. Uber imekuwa partner wetu tangu tuanzie this year. Sote SDG Kenya imekuwa partner wetu kwa hii. Tumekuwa na partners wengi wenye wamekuja wametunga mkono. Kaa si wao hatungeweza kufanya hii shirika.
Na ni mara ngapi mmefanya mashindano kama haya? Ni ya kwanza ama?
Yeah, ni ya kwanza, na tunataka kujua venye itaendelea kila mwaka. Na ya kwanza imekuwa na tatizo hapa na pale, but tunaweza kujua venye tutalearn kutoka venye tumefanya ya kwanza, ndivyo tuweze kujua ya pili itakuwa na tatizo zenye tumekuwa nayo ya kwanza.
Timu kutoka hapa Kenya ambazo zinashiriki pengine zinaweza kujumuika vipi na nyinyi? Pengine kuna timu kutoka maeneo kama Kilifi, kutoka Kisumu wanataka kushiriki mashindano ya Sote na SDG, wanaweza shiriki vipi?
Yeah. Yeah. So for this year imeisha, tunaweza sema imeisha because registration ishamalizika.
Na.
For next year tutaweka registration process ya venye kutakuwa. Kutakuwa na venye utatuma team, jina yako ya team na list ya team yako. Then tutakupigia simu tujue venye tutaungana na wewe. Yeah.
Na pengine watu watarajie nini hapo kesho? Bila shaka kesho najua ni Jumamosi, watu wengi hawaendi kazini, basi watu wanatarajiwa kuwa wengi Kasarani.
Yeah.
Unaweza waambiaje mashabiki watarajie nini siku ya kesho?
Kesho itakuwa siku mzuri sana. Kutakuwa na kabadi itacheza, kutakuwa na finals kesho. Then kutakuwa na wenye watapewa trophies na medals na watatuzwa kwa ushindi wao. Kutakuwa later on, kutakuwa na kuungana, kuongea, kujuana. Ndivyo at least tunajuana nani huyu, nani yule.
Bila shaka.
Yeah, and eh?
Na ni shilingi 100 tu. Ni 100 tu peke yake kuingia.
Sijui uniongelesha after this.
Na pengine naweza nikitafuta nafasi ama nikipata nafasi naweza kuja kesho kutazama.
Eh? Nitakungoja, nitakungoja.
Na asante sana, alikuwa anazungumza na Bwana Peter Karugu ambaye ni miongoni mwa waandalizi wa mashindano ya Sote na SDG ambayo yanaendelea katika uwanja wa Kasarani. Kama alivyosema, kiingilio ni shilingi 100 tu kwako wewe mtazamaji. Kwa hiyo kesho barabara zote bila shaka vile si siku ya kazi na ni wakati wa shamra shamra, zitakuwa bila shaka zinaelekea katika uwanja wa Kasarani ili kuweza kutazama mambo yanaenda vipi. Kuna michezo mbalimbali ambayo inachezwa na pia kikosi cha kabadi. Wapo watu wengi ambao wanauliza mchezo wa kabadi ni mchezo gani, unachezwa vipi na watu wanaocheza wanafaa kuwa vipi, miraba minne kama Bula ama pengine watu ambao kidogo miili kidogo iliyopiga chenga ni watu gani? Bila shaka unaweza enda Kasarani na kesho ukaona mechi hizo ambazo zitakuwa zinaendelea katika uwanja huo. Ni Sote na SDG, mashindano ambao ndo mara yake ya kwanza naanza na ameshirikisha timu mbalimbali kutoka mabara kama bara Asia na pia bara la Afrika. Nipitie baadhi ya rafa mbili tatu kabla ya kusepa studioni, manake mwelekezi wangu Ukedi anaambia kuwa muda tayari haunasi, lakini kidogo hichi kiwambo cha kuleta rafa kinaleta mushkila, rafa haziji. Na pia kwenye Twitter nipitie mbili tatu za mashabiki ambao wametuma kwenye Twitter kuangalia wanasema nini kuhusiana na maoni ya Spurs dhidi ya Manchester City siku ya Jumamosi. Hapo kesho itakuwaje? Leroy anasema Spurs watashinda 2-1. Nasema asante sana kwa wale wote waliotuazima macho na masikio kwa muda saa zima na pia kwa wiki nzima kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Maanake nasema si rahisi, umeacha shughuli zako mbalimbali ili kuweza kujumuika nami na pia na mwenzangu Hassan Jumaa katika Zilizala Viwanjani tukupashe mengi katika spoti. Asante sana kwa muda wako wote au kupotea bila shaka. Tukutane tena wiki ijayo muda sana wakati kama huu papa hapa panapo majaliwa kwa Maulana uhai na uzima. Nimekuwa kwa Abula Ahmed na kwa niaba ya mwenzangu pia Peter Karugu ambaye amekuja kutuambia mengi kuhusiana na mashindano ya Sote na SDG, wapiga picha, shughulikia sauti na wale wote walifanya mambo kuwa shwari. Nasema shukran sana, tukutane tena Jumatatu papa hapa. Asante sana.